Wale team Konde, wale team Harmonize, hii habari inaweza ikawafurahisha zaidi, kwa sababu pale ambapo utapokuwa unamshabikia msanii ama mtu ambaye wewe unamfuatilia, alafu akiweza kufanya maendeleo na kufanya vitu vikubwa sana, basi pia na wewe unakuwa unafarijika, unafurahi na support yako unaona haiendi bure. Yani kile ambacho wewe unakisapoti ama kile ambacho wewe unakipenda kikiendelea kufanya vizuri na kufanya mambo makubwa zaidi, basi wewe unazidi kufarijika. So mashabiki wa Konde, mashabiki wa Harmonize, hii ni taarifa njema kwenu kwa sababu jamaa bwana ameshusha ndinga nyingine. Yep, ndio ameshusha ndinga nyingine, kwa maana amenunua gari nyingine tena yenye thamani zaidi, yani gari yenye thamani zaidi ya milioni 500. Bonge moja ya ndinga pale ameshusha barazani, na inaenda kuongeza idadi ya magari ambayo anayamiliki Harmonize pale, na sio tu magari bali ni magari ya kifahari ndani ya Konde Gang HQ pale, headquarters za Konde Gang pale. Kwa mchizi naye anaenda kuwa anaroll na ndinga zake barabarani na vitu kama hivyo. Kwa siku ambao atasema anatoka Harmonize, huenda ikawa akawa anatoka na msafara wa magari mengi zaidi, na anaweza kawa ndiye msanii ambaye anamiliki ndinga nyingi zaidi, na sio tu ndinga bali ni ndinga za kifahari. So gari ambayo unaiona hapo katika hiyo video hapo ndio gari mpya ambayo Harmonize ametoka kuipokea bandarini, gari ambayo ameiagiza miezi 6 nyuma imefika bandarini, na gari ni 0 kilomita, yani gari ya gharama. Yeye ndiye anakuwa wa kwanza kuipanda na kuizungusha ama kuiendesha kibongo bongo, na ni moja kati ya gari za kifahari sana kuweza kuingia ndani ya Bongo. So wale mashabiki wa Harmonize, Bakhresa, Konde Boy, Jeshi watakuwa wanafurahia hii habari kwa sababu itakuwa inazidi kuwa pamoja na kuona kwamba kila ambacho wao wanakisupport basi kinazidi kusonga mbele na kinafanya mambo makubwa zaidi na zaidi na zaidi. Hii ni Bongo Trend TV. Yep, ili usipitwe na habari na matukio mengine yote mengi, basi bonyeza subscribe alafu bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata habari na matukio yote haya. So unaweza kudondosha comment yako pia kuhusiana na hiki alichokifanya Harmonize kuweza kununua ndinga ama kununua gari hapo. Nataka nisikie maoni yako ukitiririka na ukisema chochote kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukifanya Harmonize mara baada ya yeye kununua gari hiyo ya kifahari yenye thamani ya zaidi ya milioni 500 na maushulu manini manini ambayo amepita huko. So ndinga tayari imetua Bongo na watu wanaendelea kuenjoy na anazidi kutoa magoma na ametuahidi vitu vingi sana, na amesema ataandaa press conference special kwa ajili ya kuzungumzia mali zake, utajiri wake, lakini pia hata ndinga zake, na kila moja atatoa takwimu kwamba hii amenunua kiasi gani kutoka nchi gani na inakuwa kuwa vipi. Na hiyo ndinga bana, amesema ataiandika jina la mama yake, lakini ndinga itakuwa ni ya kwake, ila pale kwenye plate number itakuwa jina la mama yake. So kwa hiki ambacho amekifanya Harmonize, nataka nisikie maoni yako ukiwa unatiririka hapo ili tuweze kwenda sawa zaidi. Hii ni Bongo Trend TV, asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine.